AMCOS zote ambazo nadhani ziko hapa, ziko zaidi ya AMCOS 29 zimeshiriki kwa namna moja au nyingine, mameneja wake na makarani wamekuwa wakishiriki kwenye zoezi hili. Hatutawaacha, tutaendelea kuwafuatilia na kuwachukulia hatua. Kwa mfano, AMCOS hizi Bujonde, meneja na karani wake na mwenyekiti lazima waendelee kushikiliwa mpaka hizi gunia kwa zile AMCOS ambazo zijarejesha magunia ambazo zipo hapa. Kwa hao wengine najua afisa ushirika kwa maana mrajisi wa mkoa kushirikiana na mrajisi taifa pamoja na viongozi mbalimbali tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa kina kwenye hizi AMCOS zingine ambazo zishamaliza madeni ya kurejesha hizi fedha. Lakini kwa zile AMCOS ambazo hazijarejesha nao wakamatwe mara moja, kuhakikisha kwamba gunia zote zimesombwa na zimeletwa kwenye maghala yetu. Na AMCOS hizo nadhani zimetajwa hapa, zipo zisizorejesha ziko hapa, ambao mnafikiri kwamba tunavyoendelea kukaa vyama vya msingi ambao havijarejesha magunia kakao hadi sasa: Kafundo AMCOS, Bulimu AMCOS, Ipande AMCOS, Tujikomboe AMCOS, Ndobo AMCOS, Makwale, Mwaya ambaye ni Mwakisisile, zaidi ya gunia 537 lazima zirejeshwe. Lakini jambo lingine, kuna wahusika ambao mtunza ghala wanatuambia sijui wengine hawahusiki, sijui mkurugenzi hahusiki, sijui wanahusika ni wataalamu tu, sijui manager tu. Hiyo sisi haituhusu. Tunachohitaji wa viongozi wote wa ghala la Matlick wataendelea kushikiliwa mpaka hapo watakaporejesha fedha ambazo tutazitaja baadaye, ambazo ni zaidi ya shilingi kwa sasa milioni 96,242,245. Wanatakiwa zirejeshe hizi fedha, ndipo ndo tuwaachie. Bila kurejesha hizi fedha hatoki mtu. Na nakuelekeza kamanda wa polisi wa mkoa, tusicheke nao hawa watu. Haya ni masiala. Changamoto imetokea kwenye ghala la Matlick. Tunawaambia warejeshe fedha, wanaleta uswahili. Serikali haina uswahili. Serikali inachotaka ni matokeo. Tunachohitaji sisi ni fedha hizo milioni 96, wakae wajipange, warejeshe milioni 96,242,245. Swala lingine, na hao watu wake walioko hapo wako hapa, au ukiangalia hao Matlick, yuko bwana Aswile Mwasongwe mkurugenzi Matlick, Lazaro Masika manager wa Matlick, Frenki Marianya mtunza store Matlick, alafu yuko Godfrey Okun kampuni ya 4C Trade. Sasa kampuni ya 4C Trade tunaona kwamba mlikuwa mnatumiana fedha. Kwa hiyo utaendelea kuripoti TAKUKURU kuweza kutoa ushiriki wako. Baada ya hapo hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa dhidi yako, kwa sababu tunaona kuna mahusiano makubwa kati ya wewe na hao waliokuwa wanatumiana fedha. Lakini pia kuna bwana Jackson Gervas Mbonei, lazima naye ashikiliwe kwa sababu walikuwa wanafanya biashara na Malihai AMCOS. Lakini Richard Florian Temu tunajua na changamoto ya sukari, lakini sisi tutaendelea kumfuatilia na kumchukulia hatua kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao Malihai AMCOS iliingiziwa milioni 208,768,840 katika akaunti ya chama hicho, na baadaye wakaziondoa hizo fedha zikaenda kwa bwana Richard Florian Temu ambaye alilipwa milioni 98,995,350. Bwana Jackson Gervas Monei Alilipwa shilingi milioni 92,040,690 na Bwana Juma Kisakoja Mabunda alilipwa milioni 15. Kwa hizi fedha ziligawanywa kwa watu watatu tu, na ile hali mnatuambia kuna wakulima. Maanake hii ndo dhana ya kuingiza wakulima hewa. Kwa hao nao washikiliwe na jeshi la polisi, watusaidie kwenye kutoa ushahidi. Lakini jambo lingine, viongozi wote wa AMCOS zilizotajwa wataendelea kuripoti kituo cha polisi mpaka hapo ambapo watakapokuwa wamejiridhisha na TAKUKURU kwa ujumla na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mpaka hapo atakapokuwa tumejiridhisha kabisa kwamba mmemaliza madeni yenu na mshiriki tena jambo hilo. Kwa hiyo mtaendelea kuripoti, achana na wale ambao hawajaleta magunia yao, wale wanashikiliwa na watakamatwa. Nimetoa masaa 24 wakamatwe tena. Hizi gunia 500 hizi lazima zirejeshwe kwenye magodown.